Moja miongoni mwa maradhi makubwa sana ambayo yameenea katika jamii yetu hivi sasa ni maradhi ya msongo wa mawazo au stress. Mtu kuwa na huzuni, mtu kukata tamaa, mtu kuona maisha yake yote yamezungukwa na rangi nyeusi, hana matumaini wala haridhiki na hali ya maisha aliyokuwa nayo. Maradhi haya, moja miongoni mwa sababu kubwa ambayo inasababishwa nayo ni wale watu waliokuzunguka wewe ni watu wa aina gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an aina za watu kwa kusema kwamba minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wako miongoni mwenu ambao wanataka maisha ya dunia tu na wapo miongoni mwenu ambao wanataka maisha ya akhira. Ukiwa wewe waliokuzunguka ni watu wa maisha ya dunia, ni watu ambao wanathamini kila kitu ambacho ni cha kidunia, wanathamini kitu kuliko utu wa mtu. Ni watu ambao siku zote wanaangalia neema ambazo zipo kwa watu wengine. Ni watu wa fashion katika upande wa mavazi, fashion katika upande wa nyumba. Ni watu ambao wanawaangalia mastars, wasanii na maisha yao, na hata ukikaa nao wanazungumzia brandi ambazo ni latest kwa kusema kwamba labda mimi ninayo, nimenunua au fulani anayo, na kukukosoa wewe katika maisha uliokuwa nayo, kukukosoa katika mavazi yako, kukukosoa katika maisha yako, kukukosoa katika nyumba yako, kukukosoa katika hata furniture iliyopo katika nyumba yako kwamba imepitwa na wakati. Kila mnavyokaa wao wanazungumzia tu fulani kafanya, fulani kafanya, fulani anacho, fulani anacho. Hii watu wa aina hii ni lazima watakusababishia wewe kutoridhika na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, subiri, fanya subra pamoja na wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, yuriduna wajha, wakitafuta radhi na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akamwambia wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimfuate wala usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake na kututaja na kututamka. Wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake, wakana amruhu furta, na mambo yake yote yakawa ni vurugu tupu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aina ya watu ambayo anatakiwa awe nao na wawe wamemzunguka katika maisha yake, ili waweze kumwelekeza kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kumkumbusha kuhusiana na neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kama utazungukwa na watu ambao kila siku wanakufanya usione neema ambazo Allah amekupa, kwamba ni neema ndogo, kwamba ulichopewa wewe ustahiki kupewa, ulikuwa unatakiwa upate kikubwa zaidi ya hicho, wakakutamanisha na maisha tu ya dunia bila kukukumbusha na kitu gani ambacho utatanguliza akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema kweli maisha yako yatakuwa ni ya huzuni, na mwisho wa siku utakaa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakusahau katika maisha ya aina hiyo. Kwa hiyo aina ya company ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu ni muhimu sana. Na tunapozungumzia company hii haina maana kwamba ni lazima wawe watu kwa majina yao, lakini kama utajiingiza wewe kwenye social media ukawa pages ambazo unazilike na kuzifuatilia ni peji za wasanii, peji za wanamziki, peji labda za watu ambao wamefanikiwa katika maisha na watu ambao wanathamini masuala ya kidunia, wewe vile vile peji zile zitakuathiri katika maisha yako kiasi cha kwamba utaona neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kama vile sio neema bali ni balaa, na mwisho wa siku utaona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupendelea wewe kheri, amewapendelea watu wengine.